Asante mfuatiliaji wa Sport Arena, the home of sport, kwa kuendelea kuifuatilia Sport Arena kama chanzo namba moja au source namba moja kukupa habari za uhakika za michezo. Tunakumbuka kwenye dirisha dogo la usajili, klabu ya Simba miongoni mwa usajili ambao waweza kulifanya ni usajili wa kiungo Babacar Sarr ambaye ndio alikuwa mchezaji wa kwanza kuweza kutambulisha ambaye ni wa kimataifa kuweza kuitumikia klabu ya Simba kwenye michuano mbalimbali, na mchezaji huyu aliweza kuanza kucheza kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, na kwenye michuano ya Mapinduzi Cup tuliona kwa namna alivyocheza kwa kiwango chake, japo kuna baadhi wengine hawakuridhika naye, lakini kuna wengine ambao waliweza kutoa mtazamo yao wakasema anahitaji kupewa muda. Hata mwenyewe baada ya kupewa mapumziko ya siku 10 aliweza kusema kwamba narudi nchini kwetu Senegal kwenda kujipanga upya, nimeshawatazama wachezaji waliopo na ushindani ndani ya kikosi, nimeshawajua wachezaji. Kwa hiyo nikirudi kwamba nahakikisha atakuja kupambana kuhakikisha napata namba ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezaji huyu aliweza kuanza kama kiungo wa chini mkabaji, na kwa namna alivyokuwa anacheza watu wengi wameweza kutoa sana maoni kwamba mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ni mzuri, kilichokuwa kinamchelewesha tu labda ni fitness level ambayo alikuwa amekaa muda mrefu, kwa sababu Babacar Sarr anavyoonekana ni mchezaji ambaye anapiga sana pasi za uhakika kwenda kwa wachezaji wenzake, na kwa namna anavyopiga kuna style fulani ambayo yeye mwenyewe anaitumia. Kwa hiyo watu wengi tayari imani kwa mchezaji huyu Babacar Sarr imeshaanza kurudi kwamba ni mchezaji ambaye wanahisi hata kuja kuunganisha klabu ya Simba na kuweza kuisaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Na wengi wanazungumza kwamba pale tu inapokuja Fabrice Ngoma akishawasili ndani ya kikosi cha Simba pamoja na yeye na combination yake pamoja na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa kimeongezeka ndani ya kikosi cha Simba. Sasa changamoto itakuwa ni nani aanze na nani asianze kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Babacar Sarr akiwa fiti maki akianza pamoja na Fabrice Ngoma pamoja na Kanouté, na maana changamoto ya namba inakuwepo kati ya Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, ni nani atakuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Labda itategemea tu na mfumo ambao kocha wa klabu ya Simba Benchika ataamua kuchezesha timu yake. Kutokana na sasa hivi kwenye upande wa kiungo kutakuwa na ushindani wa namba tofauti na hapo mwanzo ilikuwa mshakalilika Fabrice Ngoma, Kanouté na Mzamiru. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakina Kanouté nao wanatakiwa kuongeza juhudi kuhakikisha wanapata namba ndani ya kikosi hicho ambacho kwa hivi sasa kimeongezewa baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu. Babacar Sarr kwa kweli ni mchezaji ambaye ni mzoefu na vilabu ambavyo amecheza, sio mchezaji wa kawaida. Na tunakumbuka huyu mchezaji alishawahi kucheza na Pa Omar Jobe kwenye klabu ya Tenerife ambao wakaweza kuchukua ubingwa na timu hiyo ilikuwa na wakina Sako. Kwa hiyo mchezaji ambaye ataweza kuwasaidia klabu ya Simba. Kwa maoni tu ndio amekuwa hivyo kwamba mchezaji huyu sasa hivi ameanza kujipata tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tunasema tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo tu punde itakapokuwa zime.